Tusonge mbele na taarifa zetu humu ndani ambapo kinara mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua ameahidi kushinikiza usambazaji sawa wa rasilimali za kitaifa. Karua amewashutumu viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kushindwa kupigania haki za watu wao kuhusiana na ugawaji sawa wa rasilimali.
Akiongea huko Juja alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA la Witeithie katika kaunti ya Kiambu, kiongozi wa muungano wa Azimio Martha Karua alidai kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hivi majuzi walisitisha mpango wa ugavi sawa wa rasilimali kwa kila mtu wakati wa mkutano katika ikulu ndogo ya Sagana.
Wakaogopa kusema one man, one vote, one shilling.
One man, one vote, one shilling.
Wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi hatutaogopa, tutaitisha haki yetu kulingana na katiba.
Kiongozi huyo wa chama cha NARC Kenya alitofautiana na serikali kwa kile alichokitaja kuwa utoaji mikopo ya elimu ya juu kwa kuzingatia uwezo wa kifedha wa mwanafunzi, ambapo aliitaja kuwa njama ya kuwabagua wanafunzi wengine.
Hiyo mfumo mpya wa kugawa pesa ya university loans, kwanza ni loan, sio free. Hiyo ya kusema ati unaangalia vile wazazi wako, hiyo ni mlango umefunguliwa wa kubagua. Sisi zote viongozi tu, wengi wetu tumesoma na nini?
No.
Patia watoto wa Kenya bila kubagua loan wasome kama wewe.
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo walisema uongozi wa Azimio utaendelea kuishinikiza serikali kutoa huduma bora.
Tumekuwa tukisema kwamba ile inatufaa kama wale wengine ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Sisi wote, na ni vizuri kusema ya kwamba wale ambao wako uongozini, sisi ambao unatuona hapa, it is the first generation of leaders ambao wamefunzwa na loan hapa Kenya. And it is very unfair ati ya kwamba tunaweza kuwa sisi are the first generation alafu tuwanyime vizazi zetu nafasi kama ile. You can never help a country if you make education unaffordable. The starting point, elimu lazima kila mtu aweze kwenda shule.
Bentroy Njue, Kurunzi Mashinani.
Bila shaka.